Haya maneno haya ya kwamba mashabiki wa Yanga watakaokwenda Kigali watazuiwa kuingia uwanjani, haya maneno haya yameletwa na watu ambao wapo sakaratul maut katikati ya bahari. Unajua mtu anayetaka kukata pumzi kwenye bahari anatapatapa mno. Tulianza kuzungumza wote kwa pamoja, tunafanyaje hamasa kuhakikisha mashabiki wanasafiri kwenda nje ya nchi kushabikia timu zetu. Baada ya sisi Yanga kugoma kutoa kiki, narudia, baada ya Yanga kugoma kutoa kiki, tukapita na upepo wa mashabiki. Sasa watu wameanza kutengeneza propaganda ionekane kwamba wote wanaosafiri kwenda Kigali watabakia nje. Ni kauli ambayo kwa watu wanaojua mpira waliisikia na wakaona hawa wamekosa pa kufukia, wanatapatapa. Niwaambie wanachama, mashabiki na Watanzania wote ambao wanasafiri kutoka Tanzania wanaelekea Kigali, Rwanda, tayari uongozi wenu umeshafanya mawasiliano na shirikisho la mpira wa miguu pale Rwanda. Tayari tumeshafanya mawasiliano na wenzetu wa Al Merrekh na tayari tumeshatumiwa mpaka na bei, yani maana ya viingilio vya huo mchezo. Na nimewaambia Watanzania, mechi yetu kiingilio cha chini cha mzunguko ni shilingi 13,000. Hii story waandishi mtasafiri mwende mkajifunze pia kwamba wenzetu viingilio vyao viko juu kweli kweli kompea na vya kwetu. Mechi hii ya Al Merrekh mzunguko ni shilingi 13,000 za Kitanzania. Maana yake tunawaambia watu tunaondoka nao wajiandae na hela hiyo. Sisi kama uongozi tunaandaa tu utaratibu mzuri wa Watanzania kupata tiketi hizi kwa haraka. Yaani kama ambavyo tulifanya kwa wenzetu TP Mazembe walivyokuja hapa, sisi tulipata tiketi tulivyokwenda nje. Tukifika pale Watanzania wanaofika grupu yetu zaidi ya watu 500 600 wapate tiketi kwa haraka, wawe na dirisha letu, na hili jambo linaendelea kushughulikiwa kwa sababu advance team ya Young Africans imeshasafiri kwenda Kigali, Rwanda. Timu ipo kwenye hali nzuri sana. Leo tulikuwa na session yetu pale Avic Town, session ambayo ilihudhuriwa na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa kwa majukumu ya national team, wakiwemo timu yetu ya taifa ya Tanzania, wanajeshi wao wamejoin na timu, lakini pia daktari wa mpira Khalid Aucho pia naye amejoin kwenye timu. Wachezaji ambao hawakujoin leo ni Djigui Diarra na Stephane Aziz Ki. Djigui Diarra atajoin hivi karibuni, lakini Stephane Aziz Ki tuliwapa taarifa yao kwa maana taarifa yake kupitia kwenye application yetu, naamini mlisoma waandishi, ndio? Kwa sina haja ya kuielezea hapa. Na mwanachama anisikiliza akitajwa taarifa ya Azizi aende kwenye app. Shilingi 2000 tu unasoma taarifa ya Aziz Ki. Kwa timu imeendelea kufanya mazoezi. Mnataka nini? Fanya promotion hapa. Timu imeendelea na mazoezi yake na nimeifanya sehemu ambayo kwa mwezi kukata. Hii itapanda. Timu imeendelea na mazoezi pale Avic Town na tutaondoka nchini siku ya Alhamis jioni. Tumetangaza ile safari ya ndege, mmeona eh? Tumeona. Tumeanza na mabasi mpaka sasa hivi kwa Tanzania peke yake ninapozungumza usiku huu mabasi 38 Tanzania nzima, yani Dar es Salaam, chukua Kigoma, chukua Mwanza, chukua Kahama, chukua Geita, mabasi 38 yameshajaa yanajiandaa kwenda Kigali. Sijataja Bukoba hapo na wenyewe wamo hapo. Toka kupokea message Bukoba mjini wanaambia tushajaza sisi basi letu moja, na ili basi ni kubwa la watu 70 watakao humo ndani, tutakwenda wapi? Kigali, Rwanda. Nikamwambia wasemaje wa Kihaya ile,
Jamani, kuna mwaya tusaidie hapa.
nikamwambia tu asante kwa Kihaya kwenye message, nimesahau ile neno nikamwambia asante, na maana yake ni kwamba watu wamehamasika. Na huku kwenye basi bado hakujamaliza bado kuna siku mbili, kuna kesho na kesho kutwa. Kimsingi hata ile basi langu bado halijajaa kwa sababu vigezo ni vigumu kweli kweli, watu wanaokuja ni wengi, lakini nawapunguza. Ile basi unajua nataka vifua. Nataka watu ambao wana vifua, mafriji mazima, sio tunapanda tunashuka, mtu tena uko wazi. Unapanda kwenye basi safari kutoka Dar es Salaam unafika Morogoro, unakuta kwenye application umechafua hali ya hewa. Mambo hayo tutaki. Ni picha muona pale Air Tanzania. Tukakodi ndege yetu Yanga, tumekodi ile ndege na ile ndege maalum itachukua wachezaji, benchi la ufundi na baadhi ya viongozi kidogo na mashabiki ambao wao wanatamani kusafiri na ndege. Dola 900 unakwenda na kurudi. Dola mia ngapi Rama? 900. Mnajua ni shilingi ngapi za Kitanzania? Hesabu ngumu naelewa. Wote sisi ni arts. Naelewa. Milioni 2 na change. Sasa milioni 2 na change toka tumetangaza tayari tiketi zaidi ya 10 kwenye ndege zimenunuliwa. Na ziko chache kwa sababu najua ndege sio mbasi. Tiketi sio 70, sio ndege ni kidogo, staff na nini na nini, afu siti kidogo za mashabiki. Naelewa bwana. Kwa hiyo tiketi 10 leo tumetangaza zikauzwa tayari.
Dola 900 wananchi wako nazo wakalipa. Kwa mpaka kufikia kesho tutakuwa tukifaliza na ndege tunahamia kwenye treni. Treni ikijaa tunahamia, kila ambacho kinatufikisha Rwanda tutaenda nacho.
Mpaka kwenye mtumbwi.
Unaelewa bana? Kama kuna mitumbwi tutapanda. Nimeambiwa kule Bukoba kama ile nini ile itavuka na mitumbwi, ziwa gani lile?
Yeah. Ziwa Victoria.
Victoria, tutavuka nalo kama linatokea Rwanda. Kila ambacho kinamvusha mwananchi kwenda Kigali tutakipanda na tutahakikisha tunakwenda kuujaza uwanja wa Pele, wananchi wakapate burudani. Unajua nilikuwa namwambia mwenzenu hapa, tunataka tufuzu kwenda hatua ya makundi. Lakini kuna raha ile siku ya kupanga draw ya makundi pale, mtangazaji anasema hii ni Young Africans imefika hatua ya makundi baada ya kumkanda mtu nje ndani. Yaani na raha yake. Na tunachokitafuta sisi tu, sipewe sifa yetu kwamba tumemkanda mtu nje ndani. Kwa hiyo tumemwambia Master Gamondi hatuna pressure yoyote. Sisi mashabiki tunasafiri 100% tukiwa na furaha, tunaamini tunakwenda kwenye mechi kubwa, lakini tuna wachezaji wakubwa wa kwenda kudeliver kwenye moment kama hii. Tuzo ya msemaji bora pia nimeipata mwezi. Ni kweli hawajaamua tu kutangaza bado, lakini tuzo imenifikia, msemaji bora wa mwezi August. Lakini pia tuzo ya mashabiki bora imetolewa kwa Yanga. Tuzo ya viongozi bora imekuja pia ofisini kwetu. Kesho saa 4 mkiwa na muda mje pale tuwaonyeshe tuzo zilizokuja. Mwezi wa 8 kimsingi umekuwa mwezi wa Young Africans. Kwenye pitch na nje ya pitch umekuwa mwezi wetu, umefanya vizuri sana. Na niwaambie sasa bodi ya ligi, kama kuna uwezekano hizi tuzo wakawasiliana na sisi tuanze majina yapangwe mapema. Kwa sababu wameanza Max, tunajua Max atapiga hat-trick ya hizi tuzo, chukueni maneno yangu. Atakuja Profesa Pacome. Pacome kwa mpira ule hakuna namna atamaliza ligi bila tuzo. Profesa Pacome hakuna namna. Kuna Hafiz Konkoni, itafika mwezi hapa atapiga mabao ya vichwa kama 9 hivi ndani ya mwezi mmoja. Itafika mwezi hapa. Itafika Kennedy Musonda, atakuja Mudathiri. Yaani tunaamini mpaka tunafika mwezi wa 5 mwakani Yanga tuna tuzo zote za mwezi, kwa sababu kimsingi hakuna mwezi tutakaoharibu. Hakuna mwezi, tutachukua kila mwezi. Kwa bodi ya ligi wajiandae. Kazi ni kubadili ile press release ile ibakie vile vile, una edit tarehe na jina la mtu. Tarehe, lakini timu ni ile ile. Naipongeza Yanga, lakini sasa mchezaji fulani fulani kutoka Yanga, lakini hakutatokea sijui nampongeza nani kutoka sijui Njombe mji, hamna. Papa kutoka Yanga, kutoka Yanga. Kwa hiyo atakuwa sehemu ndogo tu ya kuedit ndugu yangu.